Na akamdunga kisu. Alimdunga kisu ya tumbo, ndo madam akatii, akamnyang'anya ile simu, akakimbia. Si ndio Ali akamfuata kwa sababu alijua nani, akamfuata mpaka kwao kwa nyumba. Akashika yule kijana, akampigisha magoti, akamuua mbele ya mamake na mabrother zake na masista. Yeah.
Hello and welcome back to our amazing channel. This is your boy ELLY. Na leo niko na nani hapa?
Kuna Totko ama Toto.
Totko ama Toto.
Ama Toto.
Hiyo sasa imetokea wapi?
Hiyo Toto nilitangwa na mamangu nikiwa mdogo, lakini Totko ni ya mabeste. Ni wale watu tumelelewa nao, wenye tumesoma nao, wenye tumefanya crime nao.
Sasa leo nataka utupige story ya crime ulikuwa unapiga life yako una get.
Okay, mimi kwa majina naitwa Francis Muya. Hiyo Totko na Toto hiyo ni nickname. Mimi life yangu nilisoma primary Shauri Moyo Primary School. Nikamaliza nikaingia Eastleigh High School. Vile nilifika form 2 mamangu alipass. Ikabidi anti yangu akaanza kunisomesha. Kufika nikamaliza form 3, form 4. Kumaliza ni ilibidi anti yangu amenifukuza kwake. Sasa ikabidi sina mahali ya kuishi. Ule boy nilishikana na yeye best, yeye alikuwa anafanya crime. Akaniingizanga kwa crime. Tukaanza tunaenda masimo, tunaibia watu masimu. Tunatoka, anionyesha twende hivi club fulani, tukienda rege, huko rege ni kuibia watu, tukitoka ni kuibia watu. Crime ikakuwa mingi, watu wakaanza kuuliwa. Kuna askari mmoja alikuwa anaitwa Ali. Hii ni kitambo, ilikuwa 2009 2010 hapo. Huo Ali alikuwa anaua vijana vibaya sana. Akijua wewe ni mwizi, anakuja kwenyu, anakuambia wewe ni mwizi, wacha kushindana fulani fulani fulani. Ama anakupatia fare, anakuambia uende ushago asikuone tena. Akipata naye kwa simu tena anakuua. Sasa iliendanga hivi akaua mavijana, akaua mavijana. Mimi nikaonanga venye tumepiga simu mingi, na anti yangu akakuja akaniambia Ali amekuwa hapa kwetu na amesema wewe ni mwizi, wachana na wizi. Nikaona ngoja nipaki vitu zangu nikaenda ushago. Mimi kwenda ushago nilikaa huko, vijana wakauliwa, wakauliwa, anti yangu tu ananipiganga tu simu. Nikaona ngoja nirudi Nairobi. Kurudi Nairobi hivi nikafika, kulikuwa na harusi ya kazini yangu. Mimi nataka kuja hiyo harusi ya kazini yangu, wakaniambia Ali hata ako hapa kwa hiyo harusi. Fanya hivi Toto, wewe hata usikuje. Mahali umefika wewe shuka, wewe rudi home. Mimi nikarudi home, nikakaa.
Oh, hapo ulikuwa umeplan sasa unaingia.
Narudi tena mambo ya crime. Nikaona venye ameniambia hivyo, acha nirudi tu home. Kurudi home, vijana wakauliwa, wakauliwa, mabese zangu. Naweza sema mmoja alikuwa anaitwa Musa. Huo Musa akiuliwa mimi nilikuwa na yeye. Supermarket nyingine inaitwa Josta hapo Eastleigh, California. Kuna Mustafa, kuna brother yake alikuwa anaitwa Fadhilani pia. Na vijana wengi sana waliuliwa. Mimi nikaona wacha nirudi tu home nikatulia. Huyo Ali akakujanga kuna kijana alibanga Shauri Moyo mdogo saa 12 asubuhi. Huyo Ali alikuwa hapo kwa hiyo ground. Boy aliiba simu, Ali akamfuata, akamuua mbele ya mamake, mbele ya babake, mbele ya mabrother zake na masista. Sasa brother yake alikasirika. Akaona wacha niende ninunue kisu ni revenge. Ni revenge hiyo aska. Akanoa kisu, akanoa kisu, akanoa kisu. Hiyo siku ilikuwa Friday. Akasema anafanya revenge. Ile time watu wanaswali, akasimama karibu na Ali. Ile time wanainukaga hivi, alimtime akampiga kisu ya shingo. Akatoa tena akampiga.
Hebu ngoja kwanza. Hapo huyu brother yake alikuwa amefanya nini ndiye amuue?
Alikuwa ameiba simu, alikuwa ameibia madam simu. Na akamdunga kisu. Alimdunga kisu ya tumbo. Ndo madam akatii, akamnyang'anya ile simu, akakimbia. Si ndio Ali akamfuata kwa sababu alijua nani, akamfuata mpaka kwao kwa nyumba. Akashika yule kijana, akampigisha magoti, akamuua mbele ya mamake na mabrother zake na masista. Yeah. Sasa ndio hapo brother yake ndio alikasirika, akaenda akanunua kisu, akainoa hiyo mchana yote akingojea time ya swala. Hiyo time ya kuswali ndio alitime, akainuka mbele ya Ali akampiga visu za shingo mbili. Ndio ule Ali akiamka akijaribu kutoa ile bunduki yake akashindwa, akafenti. Askari kukimbizwa OC, yeye alikufaga hivyo. Sasa hiyo time ndio anti yangu alinipigia simu akaniambia, Ali ameuliwa. Ndio mimi nilikujanga Nairobi.
Haya, sasa after huyo kijana kuua Ali kulienda aje?
After kuwa Ali, maaskari wao waendanga kwa hiyo familia wakashika mamake Babake, mabrother zake na masista zake kwa nyumba. Ikabidi ndio usevao watoto wengine, itabidi upige simu tujue huyu mtoto, huyu kijana mahali yako, kwa sababu ameua askari. Ikabidi mama amepigia kijana wake simu, kijana wake akashika simu, alikuwa Kayole mahali kunaitwa Mananja. Makarao kuenda wakampata amesimama mahali kwa stage, wakamshika. Wakujanga naye mpaka Shauri Moyo hapo kwao, wakampigishanga magoti, wakasema kwa sababu ameua askari hata yeye watamuua. Wakampiganga marisasi wakamuua.
Alafu familia ikaachiliwa.
Familia ikaachiliwa.
Haya, sasa huyu Ali ni nini hii yenye Ali alikuwa anafanya yenye vijana wako wanampenda?
Ali kitu alikuwa anafanya, alikuwa na akijua wewe ni mwizi anakupatia warning. Alikuwa anakupatia warning mara kama tatu.
Tatu.
Anakuja anaambia mamako ama babako, ambia kijana wako acha na wizi. Anatembea na fulani na fulani na fulani na wote ni waizi. Hata anakuambia aliwapata mahali wakiiba, lakini aliachana nao akawapatia chance. Anakuja anakupatia fare, anakuambia, anakuuliza fare yako ni ngapi? Kama ni ukisema ni 1000, anakupatia 1000, anakuambia uende ushago. Ukataka kuenda, alikuwa anakupatia chance ni mara tatu. Ukataka kuenda, akipata naye kwa simu anakuua.
Kwa hivyo hiyo ndio sasa tuseme wezi wako wanampenda.
Waizi wako wanampenda kwa sababu yeye alikuwa anaua. Anakuambia uchange, anakupatia time ya kuchange. Kama huja change mara tatu warning, ya nne akipata kwa simu anakuua.
Tulikuwa tumefika hapo mahali anti yako ashakupigia simu amekwambia sasa ni kusafi.
Anti yangu yeye kunipigia simu akaniambia Ali ameuliwa. Mimi hata nilikuwa nimeachanga crime, niko ushago, nimekaa huko home, ikabidi nikuje Nairobi, nikaonanga kwa sababu hao marafiki wote ndio wameniingiza kwa crime, wacha niachane na mambo ya crime, nikaange tu peke yangu. Sasa nikaona badala niendelee kukaa Eastleigh, ile area mimi nimelelewa, mabese zangu wote wenye tumelelewa nao, wenye tumecheza ball na wao, wataona ni kama nimetoka kwa hiyo crime, mimi ndawapeana. Kwa sababu mimi nimeacha mambo ya crime, wao wakipiga crime zao mimi ndawapeana. Nikaona afadhali niondoke hii background hii, niende environment nyingine watu hawanijui. Mimi nikakujanga coach. Kukuja coach nikapata na mabeste. Mabeste wangu tu wengine siwezi wataja kwa sababu kama saa hii wawili washauliwa. Na ninaweza sema waliuliwa tu kwa mambo ya crime tu.
Hapa tu coach.
Mimi hata yani hata si mbali. Like one year nini last year December kuna rafiki yangu alichukuliwa kwa club mahali tu niko na yeye. Hapa mahali kunaitwa Ngomongo. Kuna baa hapo inaitwa ya Shei. Kuna best yangu alinipigia simu. Ilikuwa ngani Sunday nakumbuka. Date 24 mwezi wa 11 last year. Akaniambia Totco ni aje uko wapi? Nikamwambia mimi niko mtaani. Fanya hivi, kuja kwa hii bar kwa Shei. Ukunywe nini? Kunywe kaunti mbili hapa zimenunuliwa na mwenye ananunulia, mimi nishalewa. Unaona? Mimi nikamwambia mimi nataka kwenda kuona game ya Everton na Man U, akaniita. Mimi nikaenda. Mimi kuenda hata tukukanga 30 minutes akaniambia nataka kuja home aone mtoto wake arudi. Hivyo venye alitoka ndio alibebangwa na makarao na akapoteanga.
Hajaipatikana.
Hajaipatikana. Alikuwa anaitwa Mdis, mimi siwezi ogopa kusema kwa sababu alikuwa rafiki yangu. Hata watu huko walikuwa wanajuanga yeye ni brother yangu. Mimi nikakujanga home, nikaanza kulia kutoka hiyo time. Mimi nikakujanga home nikaamsha masista zake nikawaambia, Mdis jo ameniita mahali, amebebwa na amelos na gari yenye imembeba hata hatujui ni gari gani. Ilikuwa hapo nje na ilikuwa ni number plate. Mimi nikakujanga nikalala. Masista zake hawakuniamini. Asubuhi akakuja akaniuliza, kwa sababu Mdis hajakuja home, ako wapi?
Hii ni mvua inataka kunyesha.
Ako wapi? Nikamwambia venye mimi niliwaambia. Sasa si ndio alitafutwa after siku nne alipatikana City Mortuary huko Ruai, ametupwa, amewekwa kwa gunia na amefunganishwa.
Sasa juu hii mvua inataka kunyesha, nataka tuiendeleze hii story place fulani. Tunaweza ipigia wapi kuzuri hapa hivi? Juu hatujamaliza hii story. Wacha mahali tu kuna mahali hivi tunaweza jikinga kwa mvua.
Sasa labda tuende hivi Ngomongo.
Ngomongo. Ni mbali na hapa? Na nilikuwa nataka tuende tu kurekodi hivyo, tulipigia tu story.
Haina shida, twendeni hivyo.
Sawa, kama. Sasa ndio kupigia story. Tuende tu.
Sasa venye alipoteaga mimi niliachanga mambo ya crime na nikatulia. Saa hii ile kazi mimi nafanyanga ni ile nikitiwa tu kazi mimi nafanya. Kama ni kazi ya kama hii kazi saa hii ya Ruto alitoa ya kusafisha mto, hiyo ndio kazi nafanya saa hii.
Hiyo kazi sasa hiyo nayo mnalipwa ngapi?
Hiyo kazi tunafanya siku 10 tunalipwa 5,000.
Siku 10 5,000. Sasa kumaanisha hiyo ni 500 kwa siku.
500 kwa siku.
Sasa nikuulize, ni crime gani ulifanya ikakutengenezea pesa mingi?
Crime tulishaifanya ikanitengeza pesa mingi. Ilinitengezeanga 40,000 kwa sababu tuliendanga Isili. Kuna Msomali alikuwa na M-Pesa. Alikuwa bado duka yake ni ya manguo. Sasa tuliendanga tukamshika, tukamwambia tupatie simu yake ya M-Pesa, hiyo iko na float. Akatoleanga hiyo do yote. Tulikuwa watu wanne, tukagawana 40 40, ilikuwa 160,000.
Mkawana 40 40.
Lakini ile makosa ilifanyikaga, huyo kijana leo piganga huyo Msomali risasi. Akamuuanga.
Oh, alimuuanga.
Lakini na yeye hakukaaga sana, akauliwa pia.
Na sasa wewe nikuulize, ni nini uliwahi fanya yenye una regret?
Kitu nishafanya nika regret, niliibianga mtu na huyo mtu akanijuanga, akakujanga akanishika. Hata hiyo kunishika walikujanga na mabraza zake akanipiganga panga, hata ndio hii alama.
Oh, eh.
Hii alama ilikuwa ni panga, akakuja na mabraza zake kwa sababu alikuwa ananijua, wakanishikanga, wakanipeleka police station, nikapelekangwa jela.
Kwa hivyo pia wewe umewahi fungwa?
Nikapelekwa jela Inda, nikakaanga siku 2.
Nikaa mvua inasumbua kidogo. Ukakaa siku 2.
Nikakaa siku 2, nikapelekangwa Athi River Prison huko Kitengela.
Ulikaa jela miaka ngapi?
Nikaa jela mwaka moja na nusu.
Ah, kwa ajili sasa ya kumalizia story hapa, ndio tuendelee na mambo ingine. Nataka waupeo vijana huko nje advice.
Advice yenye mimi naweza ambia vijana wangu, marafiki zangu na wenzangu, crime si poa. Tuacheni na crime. Crime hailipi, haisaidii, ni kupoteza tu time na kupoteza miaka yako bure.
Kwa vijana mlikuwa mnafanya nao kazi, wengi wamelala.
Wengi wameshakufa, wa rest in peace tu, lakini crime hailipi.
Na hii pesa yote yenye mlikuwa mnapata, tuseme for example hiyo gawio yako 40, mlikuwa mnafanyia nini?
Kitu yenye tulikuwa nafanya ni kwenda sherehe, unapiga look yako, unapiga machain, uonekane tu uko smart, upige malook madem. Hakuna kitu ya maana.
Hakuna kitu ya maana.
Hakuna kitu ya maana unaweza fanya na hiyo pesa.
Haya.
Inatukosea jua.
Ehe, sasa tutaanza mahali tulikuwa tumemalizia huko kwa mvua.
Mahali tulikuwa tumefika ni hapo, huyo mama alikujanga na mabraza zake, akanipiganga panga ya kichwa hapa. Nikaendanga na dent, wakanibeba wakanipeleka police station kwa sababu ile madam ananijua. Mimi nilimwibia namjua kwa sababu ya nataka kupiga look, nataka kwenda sherehe, nataka kukula, sina ya kukula.
Kwa hivyo ni madam ulikuwa unajua vizuri.
Ni madam nilikuwa najua. So venye alikuja mabraza zake wakanipiga panga, wakanishika, wakanipeleka stenje. Mimi nilishikwa nikapelekwa jela. Inda, nikapigwa transfer, nikapelekwa Athi River prison. Maisha huko prison ni ngumu.
Maisha ni ngumu.
Ngumu sana.
Ilikuwa aje sasa siku ya kwanza umefikishwa huko?
Siku ya kwanza yenye tulifika huko, walikuwa wanaangalia wale vijana wadogo wadogo, unabuliwa, umechukua chakula yako, unanyang'anywa, hutakula. Siku ya kwanza si wengi wao tu kukula.
Na ngoja before hata tuseme tuongelee hiyo. Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kusukuma?
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu kufika jela.
Kwa hivyo huko umewahi fika jela kwanza?
Sikuwa nishafika jela.
Haya, ehe, sasa umeingia hapo ni
Sasa hiyo siku tuliingia, mimi kwa sababu nilikuwa na madredi, nikasema ngasta nyolewa, walikuwa wananiita rasta. Lakini after siku 2 venye chawa zilinikula, ilibidi nimejipeleka tu nikanyolewa. Wale hata vijana ile kuna shida huko. Wale vijana wote tulikuwa nao wale wadogo, mtu unapatana ndevu nini, walikuwa wanadhulumiwa vibaya sana. Kwa sababu nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa nyumba tofauti na hiyo sisi tulikuwa nalala. Huyo kijana yeye urepiwa usiku.
Na ni mdogo tu.
Ni mdogo, kijana mdogo. Kurepiwa asubuhi akaamka na ile aibu, akaenda akaripoti. Huyo mwenye alimrepa alikuwa anajifanya ni mapasta yameokoka huko ndani. Sasa akashikangwa akapigwa mbele ya watu wakiona. Akapigwa punishment yake baadaye. Nasikiaga yeye huitiangwa familia yake anaenda home kwa sababu alikuwa amepigwa sana. Ni challenge sana.
Alikuwa ameumizwa.
Jela ni challenge sana.
Kumaanisha kuna hata kama watu wanasemanga kuna ushoga jela, kuna wale ambao hawapendi hiyo ushoga.
Kuna wenye hawapendi hiyo shughuli. Ni kweli.
Na hii wakati anarepiwa juu nasikianga kwa room watu wanalala wangapi?
Watu wanalala wengi.
Na kuna mtu alisikia.
Watu walisikia, lakini unajua wanaogopa kwa sababu huyo mtu unapata amekaa hapo miaka mingi. Ni wale matrustee. Unapata uwezi ongea kitu. Kuna wale wanasema huko jela. Si kila mtu.
Ukisema trust unamaanisha?
Wale wanakuanga wameaminiwa na hiyo prison ni kama ma prefect yani.
Mm.
Aya, wewe ulikubuliwa hiyo siku ya kwanza umefika?
Mimi sikubuliwa. Sikubuliwa. Kwa sababu nilikuwa na rasta ndio zinisaidiaga, lakini after siku mbili tatu ile chao venye inakukula wewe mwenyewe utajipeleka unyolewe tu. Kwa sababu chao inakukula vibaya sana.
Mlikuwa mnalala saa ngapi, mnaamka saa ngapi? Program ya jela?
Jela ni noma. Sisi tulikuwa tunalala 5 bana. 5 ikifika mnyi mchakula mororo yenyewe inaitangwa mororo. Na kwa kibakuli kirefu hivi ndio inaitangwa mororo.
Mororo ni hiyo bakuli.
Hicho kibakuli kirefu hivi kinakwanga cha chuma hivi kina aluminium.
Sasa hiyo ni uji.
Hiyo ni chakula umewekewa, ni kama sukuma.
Oh, hiyo ndio unawekewa chakula yote.
Sukuma imewekelewa tu mahali kwa mbao, imekatanishwa mara mbili, imechemshwa kidogo, mmewekewa kachumvi, unawekewa kale kakifuniko kadogo kachupa. Ndio hapo ndio unawekewa tu mafuta hapo na ugali.
Oh, yaani mafuta ikuje ikiwa kwa mboga.
Kakikombe hivi kale kakifuniko ka hii chupa ya kwencha. Mafuta inawekwa hapo ndio mnamwagiwa kidogo hapo kwa hiyo mororo yako.
So wewe ndio unajikaangia. Wewe unapewa ikiwa imechemshwa.
Wewe hivyo iko sawa. Wewe ukataka kula ni shauri yako.
Hiyo mafuta imeiva ama haijaiva?
Ilikuwa imeiva.
Kwa hivyo wewe ni kama sasa unakuja kujikaangia tu.
Ni kama unajikaangia tu. Ni noma. Life ni noma.
Ni kunoma huko.
Ni noma sana.
Sasa ulizoea aje kwa sababu umetoka huko nje ile pesa yako.
Ilibidi tu nimezoea kwa sababu sasa masiku venye zitasonga, hata ukataka kula hii siku ya kwanza na ya pili wewe ndio utakufa na njaa. Itabidi wenyewe umekop tu. Ukakula ile chakula ndio uweze kuwa na nguvu.
Ni vitu gani zilikuwa zinafanyika huko zenye zilikuwa zinafanya unatamani kutoka?
Vitu ilikuwa inafanyika huko ni mingi kwa sababu hata tukiwa hapo jela kuna mavijana wao piga kwa transfer wanaletwa hapo jela. Walikuwa wametolewa Kamiti. Hiyo chakula venye tulipakuliwa saa 7, wao semanga hata kule hiyo chakula ni mbaya. Warudishwe nini? Kwa mabibi zao Kamiti. Kwa mabwana zao Kamiti. Na walikuwa wanaume.
Hiyo sasa inamaanisha aje?
Ni mashoga.
Oh, sasa wamepigwa transfer wakaletwa Athi River.
Wakaletwa huko wakasema hawezi kula hiyo chakula. Wanataka wapigwe, wakaitisha mbigi wa hiyo jela aongee na wao warudishwe Kamiti kwa sababu mabwana zao wako huko.
Sasa watasaidika aje na ama Kamiti wanakula special?
Huko labda walikuwa wanakula special. Kwa sababu hiyo chakula walikataa kukula.
Ama ukiwa na bwana unakula special.
Ukiwa huko na bwana unakula special kweli.
Sasa huyo yeye anatoa wapi nini chakula huyo bwana yeye? Ama au wanakuanga wale watu wako na do.
Watu wako na do.
Aya, sasa wamekuja wamekataa, wamesema wanataka warudi alafu.
Ilibidi mkubwa hiyo jela amekuja akawasikiza, wakapigwa transfer akarudishwa.
History. Hii
Maisha ni ngumu sana, ni tofauti sana, mambo mingi inafanyika jela, mbaya sana.
Mambo mingi mbaya sana.
Mambo mingi sana. Hata huwezi tamani kukaa huko, si mahali mzuri. Life ni mbaya. Mwingine huko ndani ako na depression, amefungwa miaka mingi. Mimi kuna kijana huko alikuwa ananipigia story. Yeye alimaliza shule kufanya exam hivi, yeye alikuwa na 17 years. Kwenda base mahali alikuwa ameenda kukaa, akakaa na marafiki zake. Hata kuwa amefika kwao. Aniambia hebu nipigie story tu Nairobi mabarabara zinakaa aje. Nairobi inakaa aje? Kwa sababu yeye ako 17 years, alikuwa amefungwa miaka 11. Sasa hiyo ilikuwa inakuja 28.
28, eh.
28 years. Yeye hajaiona nje. Yeye anabadilishangwa tu majela majela. Ananiambia tu nipigie story tu uko nje kunakaa aje. Maisha ni ngumu.
Yaani anataka tu story ajue huko nje kuna kaa aje.
Anataka kuja tu, yani ako depressed. Hata anakaa tu hivyo unaona huyu mtu ni kama wazimu, ni kama hayuko sawa.
Na isipokuwa hiyo kuna kuteswa na askari pengine.
Hakuna. Haya, kuteswa na askari hakuna.
Hebu program mlikuwa mnaamka saa ngapi, mnalala saa ngapi?
Tulikuwa tunaamka asubuhi 5, tunakunywa uji. Hii na hiyo sasa hicho kibakuli kinaitwa mororo, unakunywa uji.
Yo.
Nakunywa uji, mnakaba tena, inaitwa kukaba. Mnapiga mna squat. Mna squat hivi watu kama wanne wanne. Na hakuna kupitisha namba, mkipitisha namba watano huo watano ndo anapigwa.
Kwa hivyo ni strict wanne.
Lazima ni strict, lazima mkabe kama ni wanne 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 wanne. Namba ikipitana kidogo lazima tena mkuje mkabe. Hivi.
Sasa hiyo kukaba ni kuhesabiwa sasa.
Ni kuhesabiwa, lazima ile namba ikubali.
Kwa kusema kwa hiyo kwa kila mtu kwa hiyo
Kwa hiyo dom yani ni kubwa hivi. Lazima hiyo hesabu kama watu ni 60 toshe 60.
Isipotosha 60.
Lazima mkuje tena mkabe tena ihesabiwe mpaka ikubali.
Kwa hivyo kila siku kama mliingianga hapo 60 lazima kila siku mfike 60 unless wametoka.
Kila siku lazima mfike 60. Mtoka mmepiga mororo yenu mkirudi ndani lazima namba ikubali.
Sasa ikishakubali mnabaki hapo.
Mnafungiwa, mnangojea kama ni lunch time mnatoka mnakula.
Hii masaa mmefungiwa ni nini inaendelea kwa sababu hakuna mtu ako na simu, hakuna ama kuna
Kitu inaendeleanga huko, mnaona tu mjikeep busy, mnaongeanga, mnaitana, mnaambiwa wewe sema shida yako ni gani. Unaambiwa Wewe ulifanyanga nini, unaelezewa venye wewe utaenda kukesi na judge ama unaweza sema nini na nini, unaweza jisaidia nini. Sasa lakini sasa sisi tulikuwa tumekaa kama hiyo, unapata mtu ametoka kama last month, unapata ameenda amepiga simu tena amerudi. Kuna watu wenye wamezoea jela.
Oh, anatoka nje anaenda anapiga.
Anaona huko nje hakuna life. Anaona apige simu arudishwe tena jela.
So kuna watu tu walikuwa wanapenda jela.
Kuna watu tu wanapenda jela. Wamezoea tu hiyo maisha huko, lakini maisha huko ni ngumu sana.
Na tuseme kwa mfano mtu akikuwa mgonjwa alikuwa anashughulikiwa aje?
Mgonjwa unaendaga kwa ofisi, unasema shida yako, unachukuliwa unapelekwa hosi. Unaenda unapimwa, utashughulikiwa, madawa ziko.
Haya, sasa mshakaba, umehesabiwa, umekunywa hiyo mororo asubuhi, lunch saa ngapi?
Lunch inakujanga saa 5, saa 6.
Haya, after saa 5.
After saa 5 mnaingia ndani. Mnafungiwa tena mpaka kitu saa 9, saa 10 hapo.
Hapo saa 9 ndio mnakula sapa.
Mnakula sapa.
Alafu
Mnaingia ndani mnafungiwa. Nyinyi kama kuku.
Sasa kutoka saa 9 ni hadi asubuhi.
Nyinyi mko ndani.
Hiyo miaka 2 yote hiyo ndio maisha.
Hiyo ndio maisha. Hakuna kuona jua, hakuna kufanya nini. Kuona jua ni time ile umetoka kwenye lunch yako ama sapa yako uingie ndani.
Kwa hivyo unaishi tu kama makuku.
Unaisha tu umefungiwa, wewe ni kama kuku tu yani.
Venye hiyo miaka 2 iliisha kulienda yani.
Mimi nilirudi, kurudi nyumbani.
Ili kwanza nataka utuambie hiyo feeling sasa kifungo yako imeisha. Ulikuwa unajua kifungo imeisha?
Sikuwa najua. Mimi ukuja naitwa naambiwa niko na kesi na kwa kupelekwa kotini. Mimi chukuliwa Land Cruiser, nilikuwa peke yangu, kulikuwa na makarao mbele, mdereva na huyo mmoja. Nyuma nilikuwa na wengine wanne.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu. Hiyo siku nikujanga nikaitwa Francis Muia, nikaamka. Mimi huyo nikatokolewa Athi River, nikaletwa mpaka Makadara. Akakuja nikakesi na jaji hapo, akaniambia kesi yangu mwenye nilikuwa nimeibia alisikizana na mamangu akalipwa. Mamangu sister yake mamangu sasa. Akalipwa akamaliza kesi.
Kwa hivyo mwenye ulikuwa umeibia alikuwa anajuana na familia.
Alikuwa anajua na familia.
Kwa hivyo ni mtu alikuwa anakujua vizuri.
Mtu alikuwa anajua.
Na wewe ukimwibia ulikuwa unamjua?
Nilikuwa namjua, eh. Ni mashida tu.
Huko unaogopa atakutambua.
Ni kwa sababu ya mihadarati. Hizi vitu tunatumiaga. Unapata uliingia mihadarati kwa sababu wewe hata unashikisha, unakunywa, unapata unavuta ngwai. Yaani hata ukibia mtu wewe hutaki kujua ati consequence itakuwa nini. Wewe unaibanga tu.
Ulikuwa unatumia madrasi kama gani wakati?
Nilikuwa nashikisha jaba, nilikuwa navuta ngwai. Nilikuwa kuna zingine tulikuwa tunajidunganga lakini hizo niliachanga, zinaitangwa kichuri.
Kichuri. Hiyo sasa ukikunywa ukijidunga unafanya
Ukijidunga unasikia tu uko heri. Yaani wewe unaweza fanya kitu yoyote, hata unaweza fanya kitu hapa, uende usahau kama umefanya hiyo kitu, rudi tena hapo ufanye hiyo kitu tena.
Rudi ufanye ingine tena.
Mihadarati ni mbaya.
Haya, sasa ndio hii umeitwa, umeambiwa kesi yako imeisha, ulisikia aje?
Nilifurahia sana. Nilifurahia sana. Nikamwambia jaji naweza enda home hapa saa hii, akaniambia hapana, wewe lazima urudi kwa hiyo jela yako, uende usign ndio uweze kutoka. Mimi si kutoka hiyo siku si kupatiangwa 170 kutoka Athi River, Ya fare.
170 bob. Hiyo ni ya fair sana.
Kurudi mtaani nikakuja.
Kwa hivyo hakuna mtu alikukujia tuseme?
Hakuna mtu alikujia.
Hata kwa kumaanisha hata hakuna mtu alikuwa anajua unaachiliwa.
Hakuna mtu alikuwa anajua naachiliwa.
Sasa wewe umetoka hapo, Umerudi nini?
Ni Mungu tu.
Umerudi jela sasa mahali ulikuwa. Haya, unaenda una sign na si huko mnakuanga na kunguru. Sasa hizo nguo za kutoka nazo huwezi toka na kunguru zinakuanga wapi?
Lazima Lazima urudishe zile nguo zako wewe ulikuja nazo, zinakuanga zimewekwa mahali, zimefungwa, zimeandikwa jina yako.
Oh, kuna mahali uliziweka.
Wewe ukienda pale zinachukuliwa, unapewa zile kunguru unapeana.
Sasa ukaambiwa toka.
Kaambiwa nitoke.
Hiyo feeling ilikuwa ni
Ilikuwa furaha sana. Lakini mimi kufika nyumbani pia nikapata tena ni mambo mengine, bibi alienda, nikaanza kumtafuta, nikampata kwa brother wake, nikaanza maisha tena.
Oh, au kupata ameolewa.
Sikupata ameolewa. Nilipata tu ako kwao, ako na mtoto, mtoto alikuwa mdogo.
Mkaelewana,
Tukaelewana, tukarudia life. Tukaanza tu kuhustle tu vitu ndogo ndogo.
Na sasa mko na yeye hadi sasa.
Sasa tuko na yeye, tuko na mtoto wa pili. Huyo mtoto wa kwanza sasa ako na miaka 10, ako grade 4. Alafu niko na mwingine. Nikifanya tu kazi kidogo kidogo, nilionanga tu wacha niachane na mambo ya wizi, ni reform. Nikipata ile yangu kidogo, tunakula na familia.
Aya, sasa life imekuwaje kutoka uache story za
Life imekuwa mzuri kwa sababu naona tu naendelea mzuri, niko na afya mzuri, familia yangu inaishi mzuri, hakuna mtu nasumbuana naye.
Na Naona ile uoga ya kutafuta tafutwa.
Na sina uoga ya kutafutwa ama nikipata na askari ati naweza kimbia, sina uoga kwa sababu hakuna kitu mbaya nafanya. Ni hustle yangu tu.
Unawezaje advice kijana huko nje mwenye anajishughulisha na shughuli kama hiyo?
Huku vijana mimi naweza waambia tu wenyewe crime hailipi jo. Crime ni noma, baadaye tu inakuanga ni kifo. Na bado inaweza kuleta mambo mingi sana, unapata uko na mainjury, labda umepigwa risasi, mara umepigwa mob na watu. Crime hailipi, hustle tu. Ile kumi yako utapata, ile kidogo utapata, shukuru Mungu, kula hiyo. Hiyo jasho yako ndio ya maana.
Nilikuwa nimeambiwa kuna msee alikuwa ameangushwa hapa chini.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Ture. Ni juzi tu Sunday. Walikuwa wameibana huko Blue Collar, akakimbia. Alikuwa wamekimbiza na vijana huko, akakuja akapatana na maaskari hapo, akapigwa marisasi. Akajaribu kuwa bega, alikuwa anainua mikono, oh nisamee, lakini akapigwa marisasi.
Wao walikuja hadi hapo waka
Hapo kwa maji, alikuwa anampiga risasi hapo kwa maji. Akamuua.
Alijaribu kusurrender lakini
Lakini alikuwa anaendelea tu kupigwa marisasi akammaliza.
Na wao ndio walimchukua.
Na mavijana wakaitwa, wakaambiwa mbebe watalipwa, wakambeba wakampeleka kwa Land Cruiser. Ilikuwa juzi tu.
Kwa hivyo crime ni noma.
Crime ni noma. Crime ni noma. To reform.
Reform. Kureform the form.
Kureform ndio form. Kutoka ni reform mimi life iko sawa. Kwa tu.
Hebu tupe namba yako.
0797 24 89 52. 0797 24 89 52.
Hey guys, hii story imekuwa interesting hata nimeshinda kuimaliza, lakini kwa sababu ya muda tutaiachia hapa. Yule mwenye atataka kumpata tutapin namba hapo chini na muendelee kusubscribe kwa City Diaries ama
Mimi nashukuru mwenye ataona venye anaweza nisaidia nipate tu kitu kidogo ama biashara, ndashukuru. Nasema ni asante.
Karibu tena City Diaries.
Safi. Welcome.
Tutamalizia hapa na yule mwenye anataka kumpata atampata kwa hiyo namba. Ana asanteni sana kwa kuendelea kutusupport. Kwa heri.